Nataka tuingie katika neno. Anza nami jini hapo sasa. Kutakaswa miguu kwa mafuta ya upako. Mafuta kazi yake ni kuvunja nira. Kazi ya mafuta ni kuvunja nini?
Nira.
Nira. Nira ni chochote kinachokuzuia wewe kufanikiwa ama kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao kwenye maisha yao wamefungwa wasifanikiwe wala wasipige hatua, na kwa sababu ya hali hiyo wanafikiria tu kama hii juu, lakini unaweza kuwa uko kwenye attack. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtumishi wa Mungu akawa amefika, na Biblia inasema kulikuwa na maji katika mji ule inazaa mapooza. Wakaenda wakamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, mahali hapa tukaapo ni pazuri, lakini maji yake huzaa mapooza. Kwa hivyo tunaona mambo ya ajabu ajabu. Elisha akawaangalia akawaambia, nileteni chombo kipya, alafu nileteni na chumvi. Biblia inasema akaenda mpaka kwenye chemichemi, vyanzo vya tatizo. Haleluya!
Amen.
Akaenda mpaka kwenye chemichemi, katika vyanzo vya tatizo ambayo inafanya maji inazaa mapoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwaga ile chumvi na akatabiri akasema, kuanzia leo maji haya kusitoke kufa kwa mtu. Na Biblia inasema tangia siku ile ile maji ikapona. Haleluya. Kisha mpaka mapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ile maji haingeweza kupona kama Mungu hangeinua nabii kama Eliya. Naamini ya kwamba Mungu ameniinua kwa maisha yako. Kuna mahali ambapo umefinyiliwa, kuna mahali ambapo mambo hayaendi sawa. Lazima Mungu ainue nabii na ampatie ufunuo ya kwamba fanya jambo hili kwa ajili ya ukombozi wa watu wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya hivi kwa ajili ya ukombozi wa watu wangu. Basi ukombozi, maana Mungu huinua neno la kinabii liwaponye watu wake. Anasema mimi hulituma neno langu lipate kuwaponya na kuwaondoa katika maangamizi yao. Lazima Mungu akitaka kumponya mtu, lazima alitume neno ambalo limebeba nguvu ya uponyaji. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi ponywa kama Mungu hajapeana neno ambalo neno linatuongoza katika nafasi ya kukombolewa kwetu. Chochote kimesimama kama kizuizi kitaharibiwa siku hiyo kwa kukanyaga mafuta. Naongea na mtu. Haleluya.
Amen.
Chochote kilichosimama kwenye maisha yako kama kizuizi. Kizuizi ni kile kinakuzuia wewe kufika mahali. Unang'ang'ana, unatamani kufika, lakini kuna kitu inakuzuia usipate kufika. Haleluya.
Amen.
Hii ndio tunataka tudili nayo, tudili na kile ambacho kinasababisha maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kinachosababisha maisha yako kuwa yamelemaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Mungu akufungulie maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nilitarajia ameni kubwa. Mungu afungue maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu afungue uchumi wako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu afungue tamanio la moyo wako katika jina la Yesu.
Amen.
Ndoto yako ikatimia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta yanaondoa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta yanafanya nini? Yanaondoa ama yanatasa, yanatakasa. Pili, yatakupa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta namba 1 yanafungua kilichofungwa. Namba 2 yanakupatia kibali. Namba 3 yatakupatia kumiliki. Haleluya.
Amen.
Namba 1 yanafungua kilichofungwa, yanakupatia kibali, yanakupatia kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuanze katika ile nini yetu, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kama uko sawa sawa, sasa unaweza kwa Torati.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
33. Hiyo ndio neno letu la, yani tunaweza sema msingi ama dhimu yetu ya mfungo wetu.
Amen.
Dhimu yetu ya kuwa katika maombi ya kukanyaga ni kitabu kile Kumbukumbu la Torati 33.
Amen.
Mstari ngapi? Mstari wa 24, 25.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusomewe.
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achove mguu wake katika mafuta.
Na afanye nini?
Na achovye mguu wake katika mafuta.
Achove mguu wake katika mafuta.
Amen.
Kitu kimoja katika maisha ya Asheri kulikuwa na vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 1, Asheri alikuwa hana watoto wala uwezo. Ndiposa anasema na Asheri afanye nini?
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto.
Abarikiwe Asheri kwa watoto.
Amen.
Maana hakuwa na watoto. Namba 2, akubali, afanye nini?
Na akubaliwe katika nduguze.
Na ndugu zake wakamkubali.
Amen.
Ni mtu ambaye hangekubalika kwa sababu jamii haingeweza kumkubali.
Amen.
Unajua kwenye maisha kuna maroho yanaweza fanya watu wanakuchukia bila sababu, hata hujamkosea mtu, hana haja na wewe, unakuwa na roho nyingine mbaya, roho ya kukataliwa. Yaani mtu ambaye amekataliwa amepata roho kama hiyo, ni kuonesha hana kibali, hapati kibali, anakataliwa, akienda kwa jamaa wanamkataa. Yaani watu hauna kupendeka, haupendeki. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo yalikuwa ndani ya maisha ya Asheri, lakini maandiko anasema na achove mguu wake katika mafuta, abarikiwe. Haleluya!
Amen.
Achove mguu wake katika mafuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asheri abarikiwe.
Amen.
Na achove nini?
Mguu wake
Mguu wake katika mafuta. Mafuta ndiyo yamebeba neema ya kukupeleka mbali. Kama hauna mafuta, Bwana Yesu asifiwe, ni ngumu kupenya mahali pengine.
Amen.
Anointing inamfanya mtu anaanza kupenya hata kimaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anointing inamfanya mtu anaanza kupenya, anaanza kukubalika hata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wamesulumiwa kwa sababu wanaonekana hawana haki. Si kwamba hauna haki, lakini kuna roho ya kuondoa ili usipate haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ahadi ya Mungu ni kila mwana aliyemwamini aende akamiliki.
Amen.
Hata Mungu anapowatoa wana wa Israeli Misri, maandiko anasema anawapeleka waende wakamiliki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu alipoumba mbingu na nchi akamweka Adamu na Hawa akasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anayemiliki ni mtu anatawala, ni mtu anatawala, anatawala. Mtu ambaye anatawala huko, ukiwa kwenye kipindi cha kutawala, kuna uponyaji, kuna amani, kuna ushindi. Kila mlango ukifika unafunguka.
Amen.
Huko ndio kunaitwa kutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna madhabahu inakuzuia wewe kumiliki, itaharibiwa kwa sababu ya kukanyaga mafuta.
Amen.
Sema kila madhabahu.
Kila madhabahu.
Hebu ongea kwa ujasiri kama mtu anajifungua. Kila madhabahu ambayo imenipinga kwa kipindi kirefu, kuna mahali nilihitaji ningekuwa, lakini ile madhabahu imenipinga.
Kila madhabahu ambayo imenipinga kwa kipindi kirefu, kuna mahali nilihitaji ningekuwa, lakini ile madhabahu Imenipinga.
Leo natangaza, wewe madhabahu, ishiwa na nguvu sasa, maana kwa jina la Yesu naenda kukushinda.
Leo natangaza, wewe madhabahu, ishiwa na nguvu sasa, maana kwa jina la Yesu naenda kukushinda.
Chapia Bwana makofi yenye afya. Sijui kama unaweza mchapia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini ya kwamba baada ya kutakaswa miguu, kila mahali miguu yako itakanyaga utamiliki.
Amen.
Nasema baada ya kutakaswa miguu, kuna ahadi ya wewe ukamiliki.
Amen.
Ambia mtu ni mapenzi ya Mungu umiliki.
Ni mapenzi ya Mungu.
Fungua kitabu cha Joshua 1:3. Joshua, Bwana asifiwe.
Amen.
Joshua 1:3.
Amen.
Inasema nini?
Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Rejelea tena.
Kila mahali zitakapo
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali nyayo za miguu yako zitakanyaga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada mmoja akaja akaniambia, Bishop, nataka ninunue shamba na kama itakuwa ni vyema ningeomba tutembee na wewe kwa hilo shamba. Nikamwambia sawa. Tukaenda, tukashuka, tukakanyaga. Nikamwambia sasa hii shamba uko serious unaitaka? Akaniambia ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoikanyaga ile shamba, si Biblia imesema kila mahali nyayo zako zitakanyaga nimekupa itakuwa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya muda akaja akabadilisha mawazo akasema, hata nimepata nyingine Maungu, hiyo sasa naachana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile shamba ikawa sasa pia imekosa makastoma, yesi nunuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukakaa kwa muda, yule mwenye shamba ni kama alipata ufunuo, akaambia tangu ukanyage pale lile shamba langu hata ninaliuza hata sipati makastoma tena vile walikuwa wanakuja mwanzo, tunashindana kwa fedha. Sasa sijui imekuwaje, kwani mlilifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Basi yule dada akaja akaniambia, nikamwambia, wajua ulisema unalitaka, tulipokanyaga maandiko yasema kila kitu tunakanyaga. Sawa, wacha turudi tukakanyage tulifungue. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi turudi tena, tukaenda tukalifungua. Tulipolifungua halikumaliza wiki 3, alipata mteja na akaliuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaanza kutambua ile mamlaka inakaa chini ya miguu yako, hiyo mamlaka itakupeleka mbali. Haleluya.
Amen.
Lazima ujue, hata kama ni kazi unaenda tafuta na umepeleka barua yako ya kuomba kazi na umekanyaga pale na unaanza kutamka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua ya kwamba ile mamlaka ukijua na ukifanyia kazi italeta.
Matokeo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia vile inasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimefanya nini? Nimewapa nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mstari wa 5 unasema nini?
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako
siku zote za maisha yako.
Siku zote za maisha yako. Hii anointing tunaenda achilia hapa tarehe 9, hiyo itakuwa ni ile ya kuvunja rekodi ya kwamba kila mahali hapatakuwa na mtu atakayesimama mbele yako tena.
Amen.
Vinyamkini vyote vinaenda kuondolewa. Hebu isome vizuri dada.
Amen. Hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Sema mtu yoyote.
Mtu yoyote hataweza kusimama mbele
hataweza kusimama mbele yangu ili apate kunipinga tena.
Apate kunipinga tena.
Haleluya.
Amen.
Hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele zako.
yako Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila yoyote aliye na nia mbaya juu ya maisha yako ataondolewa na hii mafuta ya upako. Haleluya.
Amen.
Bwana atatengeza njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hii ibada lazima italeta mabadiliko.
Amen.
Nasema italeta mabadiliko.
Amen.
Kama wewe una imani, ingia kwenye imani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea tena, kama wewe hauna imani, basi dandia imani ya Bishop. Kaa pale. Sasa mimi nashikilia hiyo koti mpaka nivuke na yeye. In Jesus name. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha.
Amen.
Hey, ambia mtu hakuna kupungukiwa.
Hakuna kupungukiwa.
Mbona mnaongea mkiwa nyonge? Hakuna kupungukiwa. Ni kweli. Sema mimi natamka hakuna kupungukiwa.
Hakuna kupungukiwa.
Nachukua baraka yangu.
Nachukua baraka yangu Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mahali pa kupungukiwa. Maneno kama haya pia utayaangalia katika kitabu chengine. Kukanyaga mafuta yatasababisha kila mahali nyayo za miguu yako utakanyaga, utatawala.
Amen.
Unajua utawala, ukisikia mtu anatawala, miguu yake inakupeleka kwenye kutawala.
Amen.
Miguu inakupeleka ukamiliki.
Amen.
Na wacha nikuambie, kuna siri kubwa sana katika miguu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna siri kubwa sana katika nini?
Miguu.
Miguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiria pale katika Mathayo 10:20 pale 24, hiyo utajisomea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema atakapoingia katika mji wowote, tuko pamoja, msipokaribishwa basi mnapoondoka kung'uteni nini? Mavumbi ya nini? Ya miguu yenu. Maandiko yanasema mji ule hata utapita mapigo ya Sodoma na Gomora. Na unajua kuna miji iko na laana. Eh? Unajua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine hawaelewi, pengine baba amekuja kwenye mji, eh? Kuna wazee walikwenda kwenye mji na wale wazee wakafanya nini? Hawakutendewa haki, wakatimuliwa. Walipotimuliwa akasema, mimi ndo mmenifukuza, tuonene. Na akakung'uta mavumbi na akaenda, na watu wakafikiria ni kitu tu cha rahisi, lakini leo kinapiga vizazi na vizazi. Leo inasababisha kuna manyumba yanafungwa, watu wamekufa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka famili moja ilipitia tatizo kama hilo. Mzee mmoja, wajua wale wazee, wakaenda wakafanya mambo yao ya kinyumbani, wakaambiwa hii kitu haitakwisha mpaka mwende muombe baba yenu msamaha. Na wakasema baba alikufa. Ndiyo, hata kama alikufa, nendeni kwa kaburi yake.
Pale tena, msiende mikono mitupu. We fikiria, haleluya. Wakaamua nunue mbuzi sijui tatu, na wakanunua, wakaenda kwa hiyo kaburi, ikachinjwa, ikachinjwa. Wale wazee wakamwaga pombe, wakaambia mzee mwenzetu, hawa watoto kweli walikosea, sasa Bwana wasamehe, hata tumekuletea mbuzi na tumekuletea. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo ya kidunia ya kimila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu ambao wameokoka na hawajui vita vya kiroho vya kujiondoa katika maagano kama hayo. Hayo ni maagano. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuwa tunatafuta uzima ama tunatafuta maisha mazuri, lakini kuna njia ya mtu aliyeokoka ya kutafuta njia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kutafuta msaada. Na ndiposa Mungu ameleta ibada kama hii. Hii si ibada ya kawaida. Hii ni ibada ya kupendua historia ya watu, historia ya manyumba, historia ya jamii. Haleluya.
Amen.
Hata historia za ndoa zinaenda kupona katika jina la Yesu.
Amen.
Zinaenda kupona katika jina la Yesu.
Amen.
Sema mimi na familia yangu nitapona kupitia madhabahu haya katika jina la Yesu.
Mimi na familia yangu nitapona kupitia madhabahu haya Katika jina la Yesu.
Ninapokea muujiza wangu kwa imani katika jina la Yesu.
Naongea muujiza wangu Kwa imani.
Chapie Bwana makofi mazuri. Kumbukumbu la Torati 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ni wakati kanisa, nilikwambia kama kuna mtu hata sahii anapitia hali ngumu, hakikisha unaweza kumkaribisha katika ibada kama hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, umefika dada?
Amen.
Nimesema Kumbukumbu la Torati mlango wa 11.
Amen.
24. Oh, soma 24.
Amen. Kila mahali mtakapokanyaga, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sikia vile nasema, kila mahali zitakapofanya nini?
Mtakapokanyaga.
Itakapokanyaga nyayo za miguu yenu, hapo Mungu anasema nini? Nitakuwa nimewapatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kimoja lazima upate kujua, kila mahali zitakapokanyaga, mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu, mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu. Bwana Yesu asikie.
Amen.
Anasema patakuwa nini? Patakuwa kwenu.
Patakuwa penu. Amen.
Yaani upate kujua kuna nafasi ya kumiliki. Haleluya.
Amen.
Kila mahali nyayo zitakanyaga. Mtu akitaka kukuzuia usiende mbali, hahitaji vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahitaji kwenye mguu wako achukue vitu vingapi? Vitatu. Kama hatabeba mahali umekanyaga nyayo yako, ukakanyaga na ukaenda, akabeba pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka siku moja, kwa wale wanakumbuka, tulikuwa na ibada ya kukanyaga mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na dada mmoja alikuwa amenunua gari akaenda nyumbani, kulikuwa ni Kisumu. Mama yake mdogo akaona, akasikia wivu. Lakini yule dada alipotoka kwa gari, akatoka akakanyaga mama, akabeba nini? Ule mchanga. Akaenda na akaanza kumpiga yule dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanakumbuka hiyo kisa kilitendeka hapa? Ni David peke yake anakumbuka. Oh, ni David, wajua alikuwa inaongea Kijaluo. David ndo akawa ananitafsiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakampiga kwa kuchukua nyayo za miguu yake. Wakampiga, wakasema, wakati kulikuwa na vita hapa vya ukombozi, Ikawa anapigana, akasema alikuja na gari na yeye ni mtoto wa kisichana, anawezaje kuendesha gari? Na watoto wangu hawajaendesha magari, wako na baskeli. Haleluya! Lazima na yeye miguu yake tuiharibu isiendeshe. Lakini bahati nzuri yule dada akaongozwa akaja kwa ibada kama hiyo, na akaja akafunguliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo makubwa yakatendeka kwenye boma la kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini? Ni kuonesha ya kwamba hiyo ibada Mungu hawezi kuleta jambo lisilo na kusudi la kumkomboa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapoleta jambo linakuja kukomboa, linakuja kubadilisha. Na maandiko, hebu soma 23, sikia 23 vile inasema 23.
Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu,
Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote kwenu, mbele yenu.
nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita nyinyi.
Hebu rejelea tena mstari. Ndipo
Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu,
sema kila taifa linalonitakia mabaya Bwana akalishughulikie.
kila taifa linalomtakia mabaya Bwana akalishughulikie.
Sema Bwana akalishughulikie.
Bwana akalishughulikie.
Nataka nikwambie, umepigana vita muda mrefu, sahii hautahitaji kupigana, Bwana atashughulika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hati kila taifa, soma dada.
Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi.
Aha. Chini. Nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuliko nyinyi.
Amen.
Siku zote Mungu hawezi kukupeleka mahali panyonge. Mungu kupeleka mahali pakubwa ili akuinue. Unakumbuka wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri, wakaambiwa nendeni mkapeleleze, wakasema tumeipeleleza nchi, nchi ile wana maboma makubwa, ni watu majitu, ni watu ambao tuliwaona. Lakini huyo huyo Kalebu na Joshua akasema hapana, tusimwasi Bwana, uvuli wa watu wale umeondolewa, maana Mungu ametuchagua na Mungu amekusudia kutubariki. Haleluya!
Amen.
Nasema kuna watu Mungu amekusudia kuwabariki walio katika ibada hii. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekusudia. Ndiposa nakwambia nitakupeleka kwa mataifa yenye nguvu kukupita.
Amen.
Mwambie mtu hujaitiwa vitu vidogo wala vitu vinyonge, umeitiwa kwenye viwango.
Wala vitu vinyonge.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye viwango ndio Mungu amekuitia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Viwango ambavyo Bwana amekuitia ni vikubwa sana, eh? Hebu simama, simama kila mtu, na ngoja usimame. Kanyaga kwa miguu yako, sema kwa miguu yangu nimepewa kumiliki na kila kifungo kilichofunga hatua zangu leo kwa imani kianze kukatika kuanzia leo.
Kwa miguu yangu nimepewa kumiliki, na kila kifungo kilichofunga hatua zangu leo kwa imani kianze kukatika kuanzia leo.
Kila kamba iliyofunga maisha yangu leo ikakatike katika jina la Yesu, kwa maana mimi ni mbarikiwa, nitayabariki mataifa makubwa yaliyonipita, nitayamiliki katika jina la Yesu.
Kila kamba iliyofunga maisha yangu ikakatike katika jina la Yesu, kwa maana mimi ni mbarikiwa, nitayabariki mataifa makubwa yaliyonipita, nitayamiliki katika jina la Yesu.
Amen. Chapie Bwana makofi. Unaweza keti katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. 25, 24, 25. Isome sasa.
Amen.
23, 24, 25.
Amen. 23. Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Atakayeweza. Sema hapatakuwa na mtu
Hapatakuwa na mtu atakayeweza Kusimama mbele yetu.
atakayeweza kusimama mbele yangu. Kuanzia leo, Bwana anaenda kunipandisha kwenye kiwango vikubwa katika jina la Yesu.
Kuanzia leo Bwana anaenda kunipandisha kwenye viwango vikubwa katika jina la Yesu.
Bwana, soma Bwana.
Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofia kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia.
26.
Angalieni, nawaekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Mbele yetu Mungu anataka uchague. Anasema angalia hivi leo nawaekea mbele yenu baraka na nini? Na laana.
Na laana.
Kuna baraka wakati unatii sauti ya Mungu.
Amen.
Kuna baraka wakati unatii sauti ya Jehova.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka wapendwa.
Amen.
Mungu anaenda kukushangaza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kukushangaza.
Amen.
Nimekwambia nimekuwa kwa mtandao, kuna watu watatoka Taveta, mtaona hapa kwa ibada. Kuna mwingine anapanda gari anatoka Kakamega, anakuja tu kukanyaga mafuta na arudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanatoka Mombasa, watalipa nauli waje wakanyage mafuta na warudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Bwana asante.
Bwana asante.
Sema hivi, Bwana Yesu, unapozuru wengine, anza na mimi.
Bwana Yesu, unapozuru wengine, anza na mimi.
Mungu asikupite wewe.
Amen.
Mtu asitoke huko aje achukue na wewe uko hapa na kuchenga, unapita nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta itafanya adui kuwa chini ya miguu yako. Kila adui utakapokanyaga mafuta, adui atakuwa chini ya miguu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana atawafanya maadui kuwa chini ya miguu yako.
Amen.
Sema kila kitu kilichoinuka chini, kila kitu kilicho chini, kilichoinuka kitakuwa chini ya miguu yangu.
Kila kitu kilichoinuka
Sema kitakuwa chini ya miguu yangu.
Kitakuwa chini ya miguu yangu.
Zaburi 101. Zaburi 110. Hebu some mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Neno la Bwana.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu aketie mkono wangu wa kiume, hata niwafanyao adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata nitakapofanya adui awe chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila adui utaenda kuwa chini ya miguu yako, haitasimama tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketie mkono wangu wa kiume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya
miguu yako.
Mbili.
Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako.
Bwana Yesu asifiwe. Uwe na enzi, yani uwe na uwezo kati ya adui. Hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama Mungu akupatie nguvu kati ya adui ama uwezo wa kumshinda adui, kudili na adui.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kukanyaga mafuta, kila tamanio la moyo wako Mungu atalitimiza.
Amen.
Bora ukanyage kwa imani. Nataka uwe kama yule mama akasema, ameteseka, akasema hata nitakwenda, hata sitaja niguse, nitagusa tu pindo la vazi lake nami nitapona. Yule mama akasema, na maandiko anasema ndivyo alivyofanya, akaenda akagusa tu pindo, akasikia amepona. Yesu akasema nguvu zimenitoka. Petro akamwambia, Bwana, watu ni wengi, watu wanakugusagusa. Akasema hapana, kuna mtu hapa, mi siguswi guswi tu na watu, kuna mtu amenigusa kwa imani. Yule mama akatoka akasema ni mimi. Akamwambia, mama, msiba wako kuanzia leo tatizo lako limeondoka. Alikuwa na kitu kinaitwa nini?
Imani. Akasema nikiingia, nikigusa tu pindo, nawe nataka uwe na imani, nikiingia, nikikanyaga hiyo mafuta, nikitoka, nisitoke kama vile nilivyoingia. Haleluya!
Amen.
Na maisha yako itabadilika. Hapa tunaongea mambo makubwa, mambo ya kubadilisha maisha yako katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu yako iliyokamatwa. Ukisoma Luka 10:19 unasikia vile nasema mambo kama haya haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui.
Nimewapatia amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui. Sema adui.
Adui.
Wala
Wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mamlaka unaenda pokea. Anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za adui. Kila nguvu ya adui lazima ikakanyagwe katika jina la Yesu.
Amen.
Sema kila nguvu ya adui.
Kila nguvu ya adui.
Sema walioniloga.
Walioniloga.
Sema walioniloga hawatakuwa na bahati.
Walioniroga hawatakuwa na bahati.
Jumapili ya tarehe 9 lazima kazi yao, lazima ulogi wao ukasambaratike katika jina la Yesu.
Jumapili ya tarehe lazima kazi yao, lazima ulogi wao ukasambaratike Amen.
Chapia Bwana makofi yenye afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao wameroga biashara yako, eh? Watu ambao wameroga biashara yako, watu ambao wameroga familia yako, watu ambao wameroga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie ulimwengu wa roho unafanya kazi kulingana kupita vile unafikiria. Unaweza kukuta vitu haziendi, una bidii lakini bidii haizai, unajitolea lakini bidii haizai. Kumbe kuna kitu pale kwenye ulimwengu wa roho imeshikiliwa namna hii. Nataka nikuambie hiyo Bwana anaenda kushughulikia, hiyo Bwana anaenda kuondoa, hiyo Bwana anaenda kukuondoa.
Amen. Amen.
Utaenda kuwa bora.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kuwa uhuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakwambia, wacha wewe, hata huduma hii itabadilika.
Amen.
Hata wana wa the word of the Lord wanaenda kubadilika. Unaenda kuchachua chachu ambayo iliyochachuka ikaweze kuinuka tena. Chapia Bwana yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wanaokuonea wataanguka chini ya miguu yako. Sema kila anayenionea.
Kila anayenionea.
Hapo imetuambia utakanyaga nyoka na inge, si ndio?
Amen. Na nguvu zote za yule adui.
Na nguvu zote za yule adui, wala
Wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila nguvu ya adui ambayo imefunga maisha yako, imekupatia mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tunashukuru tulikutana na mama mmoja. Huyo mama ni mtumishi. Akatuambia, jamani, kuna mahali napitia, naomba munisaidie huyu kijana wangu, mumpatie lift. Tukawa tunaongea sasa, akawa anaongea na mama, anamwambia huyu kijana amenisumbua sana, usiku halali, na vile wamefunga shule tangu akuja ananisumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikamsema, ananiambia mara naumwa hivi mara hivi, nimemleta hospitali, amepimwa vipimo vyote, hajaonekana ugonjwa. Sasa nimejua hii si ugonjwa ya hospitali, ngoja nimregeshe nyumbani usiku leo huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani usiku nitadili na hiyo roho ambayo inamtatiza huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia mama, huyo mama basi ana ufunuo.
Amesema atadili naye mwenyewe, si hata nampeleka wapi, yeye mwenyewe atadili naye usiku huo. Tamwambia, mwanangu, tushakula sasa, njoo upige magoti hapo. Ainue Baba, naachilia vya moto. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu lazima utambue kuna vitu vingine ukivijaribu, ukiona viendi, viingilie kwa Mungu sasa, kwa sababu una Mungu, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fungua Samueli uone maneno hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisomee 22.
Samueli wa pili mlango wa 22 mstari wa 22. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Maana hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu.
Hebu ngoja. Soma. Umesema 22, 32.
Amen. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu?
Endelea 23.
Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ufanya nini kwa upinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
34.
35, 35.
35. Ananifundisha
Ah, sorry, 34.
34. Huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu,
Huifanya miguu yangu kuwa kama ya kilungu,
na kunisimamisha mahali pangu pa juu.
Anaifanya miguu yangu kuwa mtu wa kuruka. Kilungu ni mnyama ambaye anaruka juu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati wameweka mitego, mimi nikija ninaruka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na 35 anasema amenifundisha mikono yangu vita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hata mikono yangu
Hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita Mungu anakuongoza utashinda.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa haraka kidogo, Habakuki. Mwisho kabisa. Yehova aliye Bwana ni nguvu.
Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu,
Yeye anaifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu,
naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka.
Naye ataniendesha kwenye mahali palipoinuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ataifanya miguu yangu kuwa kama ya kilungu na ataniendesha mahali palipofanya nini? Palipoinuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka niachie hapo.